Kuangalia somo la leo, sema Baba, umesema Zaburi ya 107 mstari wa 20, ulituma neno na neno lako tuponya, kutoa katika maangamizo. Tunaomba utume neno la wakati kwa ajili ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Kuvunja mipaka ya kuishi ili kuzidishwa umri na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mipaka ni nini? Mipaka ni alama ambayo huwa inawekwa. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwekwa kwenye maisha yako, inaweza kuwekwa kwenye mafanikio, na inaweza kuwekwa kwenye umri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamewekewa alama ndani ya miaka 30 hapa, alama yake hawezi kuvuka hapo. Ninaona ukivuka katika jina la Yesu. Sema amen aliye tayari kuvuka. Sema amen aliye tayari kuvuka. Kwa kuna mipaka ambayo huwa ipo. Ukiangalia ile Mithali 23 mstari wa 10, anasema alama za zamani. Kuna alama ambazo zimewekwa. Ninaona kila alama iliyowekwa ili usivuke inaharibiwa na inatoweka katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Anasema usiondoe alama ya mipaka ya zamani. Maana yake kuna alama. Mwambie jirani yako kuna alama. Yaani inawekwa. Unawekewa. Mtu anaweka au miungu inaweka au falme zinaweka kulingana na maagano. Ninaona hiyo mipaka ikiharibiwa kwako katika jina la Yesu. Sema amina kama tuko pamoja. Na sio hiyo tu, kuna mipaka iliyowekwa na mababa. Mababa wanaweka mipaka aidha kwa kujua au pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka mipaka kwenye maisha. Anasema ili niweze kufanikiwa mimi natoa maisha ya watoto wangu, wao wataishi umri huu, hawatavuka hapa, ili aweze kufanikiwa, ili aweze kufanya nini? Nishuhudia siku moja, nilikuwa naangalia clip moja, walikuwa wanaombea watoto na familia na mtu mmoja aliyeingizwa kwenye familia ili kuingiza idadi ya agano lililokuwepo kwa yule baba ili awe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watoto wote, kila mtoto alikuwa anakufa kwa ugonjwa ule ule mmoja. Mgonjwa aliyokufa baba ndio aliyokuwa anakufa mtoto. Halo? Kwa hiyo watoto walikuwa wanakufa, mmoja akashtuka akasema hapana. Wakati anaenda kuombewa, mtumishi wakati anaweka mkono akasema naiona mauti kwenye familia yenu, lakini hii mauti naona kama imepangiliwa. Amen. Kwa hiyo akasema naomba kuwalete familia nzima. Kwa walipoletwa pale, kila mmoja alikuwa na mapepo ya mauti. Amen. Na mauti yote yalikuwa aina moja. Ninasema na kila mauti iliyomwagwa kwako inaharibiwa katika jina la Yesu. Sema amina kama tuko pamoja. Na hiyo ni Mithali 22 mstari wa 28. Na sio hivyo tu, kuna mipaka mingine huwekwa na watu wa kale. Kuna watu wa kale ambao tunaweza kusema ni mizimu. Watu washakufa miaka hiyo, waliingia agano na mizimu. Anasema hii familia yangu, amen, haitafanikiwa mpaka 1 2 3. Hawatazidi hapa. Kuanzia sasa ipokea neema ya kuzidishwa umri katika jina la Yesu. Kumbukumbu ya Torati 19 mstari wa 14. Hautakufa kabla wakati katika jina la Yesu. Aliyekuwa ameandikiwa umri wa kuishi, umri wako unaongezeka katika jina la Yesu. Unaongezeka katika jina la Yesu. Na sio hivyo tu, kuna watu wameweka agano na kuzimu. Isaya 28 mstari wa kwanza, mstari wa 15 na mstari wa 18. Wameweka agano na mauti na kuzimu. Halo, mtu anaenda anasema Bwana unifanye mimi kuwa tajiri mkubwa sana. Amen. Lakini miaka yangu kadhaa nitaishi hapa duniani na miaka mingine nitakuja kukutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeshuhudia watu wapo wameweka agano. Halo, hilo agano kama limeachiliwa kwako linaharibiwa katika jina la Yesu. Sema amina kama uko tayari kuwa huru. Sema amen kama uko tayari kuwa huru. Kwa kuna watu wana limit kwenye maisha yao.
Wanaishi lakini wana mipaka. Na ndio maana unakuta vifo vinafanana, vifo vya mwaka mmoja mmoja, yani miaka kama ni 30 30 wote, kama ni 50 ni 50 wote. Kwa hiyo kila familia mtoto anajiandaa ya kwamba fulani tulimzika mwezi wa ngapi?